Naenda mjini.
Ndio mama.
Maisha yenyewe ni haya kama unavyoyaona. Maisha yenyewe ni haya unayoona, nyumba yetu hii nataka manyasi, hatuna maisha mazuri, TV yenyewe hatuna, unavyoona.
Ndio mama. Ndio mama.
Wenzetu wanaangalia ma TV humo kando nini mijini, sisi ni kama hivi. Mwanangu ndio mkubwa na kutegemea tegemezi ya watoto wa hawa wadogo zako wote wanategemea wewe.
Mama, nimekuelewa.
Usiende cheza na mji mjini, kazi maisha magumu.
Sawa mama, nimekuelewa.
Alafu ukipata hela katujali huko kijijini. Maisha yenyewe kama haya mwanangu.
Nimekuelewa mama. Na kwa kuwa nimekuelewa, nitafanya kama ulivyoniambia mama. Sawa?
Sawa
Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu mama.
sawa.
Niombee dua sana mama.
Nakuombea mwanangu, usiende cheza na watoto wa mjini.
Sawa mama. Mdogo wangu, niombeeni dua, sawa? Nitakusaidia mama.
Toa sauti mwanangu, toa sauti mwanangu, kaka yako akusikia. Naondoka mwanangu.
Usijali mama, nitarudi.
Mdogo wako ni kama wewe, akienda shule apate 500 1000 kwa siku moja, mimi nitaitoa wapi? Mwenyewe nikikata robo simalizi kwa leo. Mimi hali ni kama hii, nishatoka kwenye ujana.
Usijali kwa hilo mama wangu.
Hmm?
Naamini Mungu atanisaidia.
Basi mwanangu, nakuombea safari njema.
Asante sana mama. Wewe tumuombe Mungu.
Inshallah.
Kachukue begi langu, eti begi tena. Acha. Ah, chukua mfuko wangu mimi niondoke tena mdogo wangu.
Mwanangu, safari njema.
Haya mama, asante sana. Haya, mdogo wangu, uende shule sawa? Usikae kizembe hapa sawa? Mama.
Be mwanangu, haya.
Inshallah mama.
Sawa.
Haya. Ah, bye mama.
Bye, sawa.
Haya.
Heri mwanangu.
Uuaji kabisa ndugu yangu.
Mwanangu, mgongo wote unauma. Ile kazi ngumu yani. Nimechoka.
Wewe acha tu.
Da. Mwenzangu, kazi yetu tuliyofanya ile hii ndio hii hapa mwanangu.
Wewe ongea wewe tu ndugu yangu, wewe acha tu.
Eh? Mgongo wote unauma yani. Yaani hapa nimechoka, unajua kuchoka? Yaani nimechoka sana. Afu kazi ngumu na yenyewe ndogo yani.
Kuna watu wana roho, afu kuna watu ambao wana roho mbaya ndugu yangu. Sema sisi hatuna mshua ndugu yangu.
Mwanangu, kazi yote tuliyofanya ile mwanangu, ile yenyewe ndio hii hapa mwanangu. Eh? Tugane 5,000 5,000. Eh? Mwili wote sasa unaniuma mimi. Mgongo unaniuma. Ah, mwanangu.
Sema una friend ndugu yangu.
Nafeli kivipi?
Jana nakwambia ile hela ya juzi kwamba atakulipa leo. Na leo naona nakupa ile hela, naona amelizika tu, nachukua chukua hiyo hela tu ili mradi tu.
Sasa nimelizika. Na umaskini unachangia mwanangu. Eh, nilivyoona tayari.
Watu wanajaza mitumbo tu huku mjini, sisi tunakaa kaa tu ili mradi tu.
Mwe sijakula hapa, sijakula. Nilipoona ile hela tayari. Najua hii ni ya kwangu, kumbe tugawane tena. Ah. Oh.
Kwa mwenyewe hapa sielewi, mimi hapo kazi yenyewe kesho siingii.
Kwa nini?
Ami siingii mwanangu.
Mimi acha nikae kae tu hivi, lakini mimi siingii kazini. Kazi yenyewe ndio hizi, mimi siingii. Kama kurudi nyumbani, nakwambiaje, kama kurudi nyumbani nitarudi nyumbani.
Ah, unaboa sasa, sasa tutakula nini sasa?
Kama vipi, kama inawezekana labda tuhangaike hangaike, tuangalie mbinu mbadala nyingine ambayo itawezekana tupate tonge mdomoni tu basi.
Ni mbinu gani eh? Tungepata yaani kazi nyingine, yaani rahisi rahisi tu.
Ndio.
Ile mimi ningeachana nayo mwanangu.
Hapo umeongea point ndugu yangu.
Yaani kazi ya mseleleko, mimi ningeachana nayo.
Hapo umeongea point ndugu yangu.
Kwa sababu yaani hapa
Kurudi nyumbani basi, kuna shule nataka nikuelekeza, sikiliza sasa. Oya. Leo mchana leo muda ule alioniagiza bosi kwamba kachukue nani, kuna mzigo fulani kauchukue kule. Niliona bango mwanangu.
Bango.
Eh, bango. Yaani masuala ya waganga, masuala ya waganga kupata hela tu rahisi rahisi mwanangu.
Bango la nini?
Na nyoka.
Saya manyanga, no manyanga.
Naenda kwa mganga ndio. Kwa mganga ndio.
Mwanangu wewe. Sina ushirikina hayo.
Ushirikina mbele ya hela.
Eh?
Ushirikina mbele ya hela. Yaani mimi niteseke hivyo, naambia masuala ya ushirikina. Mimi naingia tu mwanangu, mimi nataka hela. Ah, maisha ndugu yangu, hii dunia mwanangu.
Ah, mwanangu, sasa uko uliofika mbali sana mwanangu.
Oh.
Umefika mbali sana. Eh? Mbona ushirikina hayo?
Wewe unataka upate kazi gani rahisi hapa duniani hapa kama sio kazi hizi?
Lakini mwanangu, hapo umeongea ukweli mwanangu. Kama inakuja hivi kwa sababu mwenyewe maisha haya maisha magumu mwanangu kweli. Yaani maisha ni magumu kweli yani.
Ndio hivyo mwanangu.
Yaani kama inakuja hivi.
Sasa inakuja, nataka tufanye. Yaani sisi tufanye.
Lakini kwa mganga kule kunaomba makafara.
Ndio.
Sasa kitakiwa wazazi, je?
Yaani wakuhofia angetakiwa ahofie mimi ndugu yangu. Kwa sababu mimi nina mzazi huyu mmoja. Wewe una wazazi hawa wawili, lakini mimi nimeridhika mama yangu ni muue kwa sababu mama yangu kala chumvi nyingi sana.
Kala chumvi nyingi.
Ndio, kala chumvi nyingi. Sasa mimi
Sasa unataka umuondoe mama yako, akatoa mabakia mmoja tu, mzazi wako naye kaenda. Eh?
nakwambiaje, katika maisha, maisha ni siri sana. Sawa? Tufanye hivyo ndugu yangu. Mimi ndo nakuhofia, lakini mimi nafanya hivyo sasa. Wewe usijali, nakwambia tulifanye hilo swala. Sawa? Mimi na mzazi huyu mmoja, wewe na wazazi hao wawili. Kwa sababu nakuhofia hilo swala, mimi nafanya kweli ndugu yangu. Hapo mwenyewe nimechoka mwanangu, mimi hata sielewi na mimi nishaongea, kama ishapita ipite.
Mwanangu. Lakini haina shida tu.
Ndio vipi?
Haina shida.
Hamna shida ndugu yangu, mimi nimechoka, subiri nipumzike kwanza. Si unajua tena.
Sasa hii hapa.
Weka nayo kesho asubuhi, utajua kesho asubuhi akitaka mganga sasa utampa hiyo.
Ah. Sasa haina shida mwanangu.
Kwa tupumzike kwanza ndugu yangu. Choka mwanangu, basi sielewi. Pumzika mjomba kwanza, si unajua tena wenyewe umeisha.
Maana mimi nafikiria sana kwa sababu najua nafikiria nini. Yaani hiyo kafara sasa ilikuwa kwa wazazi. Wakati una mzazi mmoja.
Ah, la bana ndugu yangu, wewe una shida gani ndugu yangu bana wewe? Ah, tushaongea tushamaliza. Shida gani ndugu yangu? Bana kila kitu tunakuwa king'ang'anizi wewe. Kwa unaelewa basi. Da.
Haina shida mwanangu, haina shida.
Ah, mwanangu unachosha mwanangu, ah maisha.
Mizimu ya kwanza tena mna kagone. Mizimu kagone pepa. Kagone hali. Karibuni, karibuni, karibuni.
Asante mganga.
Karibuni sana vijana wangu. Karibuni, msiogope vijana wangu, karibuni, karibuni sana.
Ah. Ah.
Karibuni, karibuni sana.
Kaa kaa ndugu yangu.
Karibuni.
Tumekaribia mganga.
Sawa, kutanika.
Ndio. Na tumekuja bwana, tuna shida bwana.
Shida yenu nini?
Mganga bwana, ongea basi ndugu yangu. Ongea tu wewe. Bwana mganga, sisi bwana tunataka utajiri.
Vijana mnataka utajiri?
Ndiyo mganga.
Utajiri mmeupata. Masharti mtaweza?
Ndio tutaweza mganga.
Naweza.
Basi utajiri mmeupata.
Sawa mganga.
Vijana, utajiri mmepata.
Sawa sawa.
Ni vijana wangu, Utajiri mmepata. Tulieni vijana wangu. Tulieni.
Sawa sawa.
Utajiri mmepata vijana. Utajiri hapa kwangu, utajiri mmepata.
Sawa mganga.
Anze nani kati ya nyinyi wawili vijana?
Anza huyo hapa. Naanza mimi.
Shika kijana wangu. Tulia kijana. Tulia kijana.
Naam.
Tulia kijana. Utajiri umeupata.
Sawa mganga.
Kijana, ni zamu yako sasa. Kijana shika.
Chukua. Chukua bwana ndugu yangu.
Kijana shika.
Chukua.
Kijana shika, usiogope kijana wangu. Utajiri.
Unaongea jambo afu uko serious.
Kijana wangu, usiwe na uoga kijana wangu.
Fanya kweli.
Usiwe na uoga kijana wangu. Usiwe na uoga kijana wangu. Umefika. Mizimu ya kwetu.
Fanya kweli ndugu yangu.
Kijana wangu anataka utajiri. Nisi atakuwa utajiri anataka kukaribia kuupata. Kijana, usiwe na uoga.
Hapana ndugu yangu, kaza moyo.
Mwenzio hatofika wapi?
Hatofika wapi? Ashakuwa kashakufa.
Ashakuwa hata wapi hatofika.
Hatofika.
Kaikosea mizimu yangu.
Kaikosea sehemu kubwa.
Kaikosea sehemu kubwa. Unaiona hii dawa?
Ndio.
Hii dawa ndio ya utajiri.
Ndio mganga.
Hii dawa ukifika, nenda kaifikie kwenye kaburi ya mtoto ambaye hajaongea hata siku moja.
Kawile mganga. Sawa mganga.
Sawa, utajiri umepata.
Asante sana mganga. Sadaka. Naweka huko.
Unaweka hapa.
Sawa. Ah, sawa mganga.
Taire, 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 taire.
Halo.
Kaka.
Ndiyo mdogo wangu.
Nishafika stendi hapa.
Umefika?
Kaka.
Sasa mbona unakuja bila taarifa ndugu yangu?
Kaka, nakutuja nje nikusalimie.
Sawa ndiyo unakuja, lakini njoo kwa taarifa ndugu yangu.
Ah, kaka. Kwani Shida?
Sawa mdogo wangu, hakuna shida, ndio, hakuna shida. Ila sio kwa hivyo. Siku nyingine ukija atakuja kwa taarifa ndugu yangu, huku mjini ndugu yangu, unaweza ukapotea ukagongwa na magari huku ikawa tatizo. Basi hamna shida, wewe njoo, njoo. Wewe njoo tu. Karibu karibu. Hapa. Bakari, karibu ndugu yangu. Karibu. Karibu kae. Karibu kae, karibu karibu ndugu yangu, karibu. Wewe shanga shanga, karibu ndugu yangu. Vipi?
Poa kaka, vipi?
Fresh. Karibu kae ndugu yangu. Usiwe na wasiwasi, karibu sana Bakari. Karibu ndugu yangu. Kaa tu, kaa ndugu yangu. Vipi? Pole na safari ndugu yangu. Pole na safari. Pole.
Kaka ni safi, ila mimi nilivyomaliza kuongea na yeye kwenye simu, pale nikapokea simu kutoka nyumbani, nikaambiwa mama amefariki. Ila mimi nashangaa, nimetoka nyumbani mama ni mzima kabisa.
Mama amefariki?
Kifo cha kusikitisha sana kwa sababu ni ghafla. Mimi nimetoka nyumbani. Muda sio mwingi tu.
Basi sasa ndugu yangu. Umesikia? Sasa hapo wewe umekuja leo, lakini nitakuwa kesho asubuhi Mungu akipenda tuanze safari twende nyumbani. Sawa ndugu yangu? Wewe cha kufanya sasa hivi, sasa tumechoka sasa hivi. Kifo kimepangiwa kila mtu, sawa? Yeye katangulia na sisi Mungu akipenda muda wetu ukifika tutaondoka.
Ila ni ghafla sana, ni ghafla sana.
Ndio mdogo wangu, lakini ndio hivyo tena ndio ishatokea. Wewe subiri, umesikia? Pumzika kwanza. Sawa? Pumzika kwanza kwa sababu ya uchovu kwanza. Sawa? Pumzika. Mungu akipenda kesho asubuhi tunaondoka, sawa?
Mimi mwenyewe usingizi hata siuoni kabisa.
Wewe pumzika tu ndugu yangu. Wewe kaa pale pumzika kidogo tu. Sawa. Asogea tu huko kapumzika ndugu yangu, pumzika. Sawa? Pumzika ndugu yangu. Umechoka sana Bakari. Pole.
Pumzika tu wewe, lala tu ndugu yangu. Mbona? Lala pumzika tu ndugu yangu.
Kaka,
Wewe pumzika, lala ndugu yangu. Mbona kuna wenge hivyo?
naenda wapi?
Mkojo wewe pumzika tu ndugu yangu, sawa? Pumzika, pumzika ndugu yangu, pumzika.
Kaka hii.
Pumzika tu, kuna shida gani ndugu yangu?
Yaani
Kuna shida gani? Wewe pumzika, sio kesho asubuhi tunaondoka. Una shida gani bwana? Pumzika usiku ndugu yangu, sawa?
Hii dawa ukifika, nenda kaifikie kwenye kaburi ya mtoto ambaye hajaongea hata siku moja.
Kawili. Sawa kaka. Nafanya kazi juzi hapa sasa sioni.
uliweka muda gani ile hela?
Hii dawa ukifika, nenda kaifikie kwenye kaburi ya mtoto ambaye hajaongea hata siku moja.
Kawili. Sawa kaka. Kwa hiyo mdogo wangu, wewe atakuwa tangulie kwanza, mimi baadaye nitakuwa natangulia, baadaye nitakuja huko, sawa? Atakuwa tangulie, mimi kuna kitu ambacho ananifuatilia, kwa nikamalizie kidogo, baadaye mimi nitakuja, sawa?
Sasa haina shida, angalia usichelewe nayo.
Nikupe chochote hivi hivi kwa tunauli hapa kidogo kwa sasa. Nitaenda kutoa, utaenda kupanda daladala pale. Angalau ufike shule mapema. Mimi nakuja huko, sawa?
Basi kaka, haina shida.
Usijali ndugu yangu, sawa?
Haina shida.
Yaani fika jioni tu na mimi huko nishafika.
Dada ndo umenitoka kabisa. Nilibaki na wewe tu dada yangu. Yote mipango ya Mungu. Jamani, tumekusanyana hapa kwa sababu ya msiba wa dada yangu. Yote tumshukuru Mungu. Mungu ndiye anayepanga kila kitu. Hatuna mamlaka ya kulalamika sana zaidi ya kumwachia mwenyewe. Dada kaniachia watoto wadogo sana. Yangu inaniuma sana kwa sababu ndo alikuwa yeye tu, lakini yote mipango ya Mungu. Dadangu kaniachia watoto na watoto walioachiwa akiwepo huyu hapa mjomba wangu kabisa, na kaka yake hapa, na imani hajafika. Hivi mnataka kuniambia taarifa ya msiba wa mama yake hamjamwambia? Anashindwa kuhudhuria katika mazishi ya mama yake.
Oh, moyo wangu. Makali,
Naam.
hivi unaweza kuniambia kaka yako mpaka saizi huko alipo anafanya nini? Ama taarifa ya msiba hamjamwambia? Maana naona tunachelewa kuzika, kumstiri dadangu, tunamsubiri kijana ambaye hafiki. Mama yake amefariki, kashaambiwa. Kwa nini mpaka saizi hajaja? Wewe si ulikuwepo mjini?
Mjomba, mimi tulikuwa wote kule, ndio akaniambia wewe tangulia, mimi nakuja mjomba. Mpaka sasa hivi bado sijamuona.
Mpaka saizi hajafika. Sasa mimi kama mjomba yenu naamuru watu waende mazikoni tukamstiri dadangu.
Ndio mjomba.
Akija tutajua utaratibu mwingine wa kumwelewesha. Jamani, tumeelewana. Sasa vijana wengine watangulie makaburini na wengine wajiandae hapa ili tuweze tukamstiri dada yangu. Sawa? Naomba tutawanyike mara moja, maana muda ni mwingi. Tunamsubiri mtu tangia asubuhi afiki. Yeye kawa nani kwenye familia? Hata kama ndo mtoto mkubwa, huyu ni mama yake na mimi ni dada yangu, asitucheleweshe. Naomba tukamstiri dada yangu. Jamani wanangu, tumekusanyana tena hapa. Tumezoea tukikaa hapa, tuna mama yenu hapa, tunachekeshana, lakini leo hatupo naye tena. Jambo kubwa ni kumshukuru Mungu wa sondo kila kitu, na yeye ndo alopanga yote haya. Sasa mniangalie mimi mjomba yenu, mimi ndo baba yenu, mimi ndo mama yenu. Jambo lolote ambalo litatokea kwenye familia mnione mimi. Na leo ni siku ya tatu tumemaliza msiba, ni jambo la kumshukuru Mungu. Japo kaka yako mpaka saizi Lopwa sijamuona, sijajua kapatwa na nini, lakini tusiongee sana, huenda na yeye kuna mambo ambayo yamemkabili ndio maana akashindwa kufika kwenye msiba. Sasa wanangu, kitu cha kuwaombea wote tuishi kwa upendo mmoja. Mimi ndo kama mama yenu sasa hivi na ndo kama baba yenu, hakuna mwingine sasa hivi. Jambo lolote likiwakuta mnione mimi, sawa wanangu? Msijisikie kama mpo wapweke sana. Haya ni mambo tu yanatokea, kila mmoja atakufa. Kwa hiyo ya msingi, mdogo wako ama mdogo wenu, hata kaka yako akitokea sasa hivi ama baadaye, simu yangu ipo chaji, ila nikichukua nitampigia ili nijue ana matatizo gani mdogo wenu. Naomba sana sana mzingatie mdogo wenu asome, sawa? Akisoma huyu ndio
Samani. Samani ndugu yangu, samani sana. Haya.
Ndio mjomba.
Vipi utokako?
Bwana namshukuru Mungu kusema kweli. Nashukuru nimetoka salama huko, nimefika salama huko, alhamdulillah.
Jambo la kumshukuru Mungu. Sasa mjomba, wewe umetukuta kwenye kikao hapa.
Ndio mjomba. Ndio.
Tulikuwa tunaendelea na kikao cha familia.
Ndio ndio.
Sasa mwanangu, tangia ulivyoondoka mpaka mama yako anakutwa na Mauti, taarifa ulisikia ama haukuisikia kabisa?
Sema kweli mjomba, taarifa nimeisikia.
Ndio.
Lakini safari ni hatua mjomba.
Sasa mpaka tumemaliza kuzika leo tatu, wewe ndio unafika.
Ndiyo mjomba, nauli nilikuwa nayo kwangu. Sema mdogo wangu alipokuja mjini huyu hapa kanikuta na hali mbaya sana. Nilimpa nauli yeye atangulie kijijini huku. Mimi nikasema ngoja nisogee hata sehemu nyingine nifanye nini? Nikakope. Kufika kule tena jamaa nilotegemea naye kanizungusha. Kwa hiyo safari ikawa ngumu kwa upande wangu mjomba.
Basi ni jambo jema kwa sababu umefika Na umekikuta kikao.
Ndio. Ndio ndio.
Tusiwe waongeaji sana kwa sababu mama yako mauti tayari ushamfika, hatuna namna. Na leo kwa sababu umekuja wewe, basi ukapumzike.
Ndio.
Halafu kesho Mungu akipenda, mimi sasa hivi nataka nifike kidogo shambani hapo.
Ndio ndio.
Lakini kesho Mungu akipenda nitakupeleka makaburini ukaone alipolala mama yako.
Sawa mjomba.
Sawa mwanangu.
Nimekuelewa mjomba.
Naomba sana mumzingatie mdogo wenu asome. Na maisha ya mjini kama akiwa ni magumu zaidi, mwanangu, hapa ni nyumbani. Mkataa kwao ni mtumwa. Sawa mwanangu?
Ndio mjomba.
Haya ndo maisha. Mimi sasa hivi ndo mama yenu na mimi ndo baba yenu. Jambo lolote ambalo likiwafika hakuna budi mimi nilifahamu kwanza. Nimani tumeelewana.
Nimekuelewa mjomba.
Sawa. Naomba hiki kikao kiishe. Mimi nifike kidogo shambani hapo nikaangalie na mimi mazao kidogo.
Bibi shangazi si yupo lakini kule.
Shangazi yako ni mani yupo, utafika nyumbani utamuona.
Sawa mjomba.
Sawa mwanangu.
Fike kwanza mjomba.
Basi hamna tabu.
Gaza. Gaza. Gaza.
Naam naam.
Hebu njoo kidogo kwanza.
Vipi beka?
Poa vipi? Vipi? Kaka mimi nimekuita.
Ndio umeniita niambie.
Kwa sababu mbona ni dharura sana. Mimi nimetoka dakika ngapi na shangaa tu ambaye mama yako amefariki. Mimi ndio maana nilikuwa na wazo brother. Mimi nataka niende kwa mganga nikacheki hii hali kwa sababu sielewi kabisa.
Mdogo wangu, mimi nimeelewa hilo swala, lakini sio na imani hizo mdogo wangu. Si unajua sisi tulivyolelewa katika masuala ya dini tena, si unajua tena tukienda kwa waganga tunapasikia vibaya mdogo wangu. Sawa? Nielewe mdogo wangu, sawa mdogo wangu? Nielewe mdogo wangu, sawa? Tuwe wamoja mdogo wangu, sawa? Basi sawa, mimi niingie hapo ndani kidogo nipumzike mdogo wangu, sawa? Nimechoka.
Poa, acha mimi nielekee za kitaa hapo kwanza.
Usijali mdogo wangu, sawa? Kuwa na amani, sawa mdogo wangu?
Haina shida.
Poa poa.
Wa fresh na mbili mwana.
Kama kawaida.
Mambo anasemaje?
Fresh tu.
Naona umetulia zao kijiweni hapa mwanangu.
Tulia hapa amenikimbia washikaji hapa.
Oh.
Fadhali umekuja tupige mbili tatu hivi.
Mwanangu haina noma, mimi nasema cha nitembee zangu kitaa kwanza. Sasa shangaa nimetulia peke yangu naomba pale maana nikasema cha nitembee zangu kitaa. Ila unajua nini mwanangu? Mwanangu hii swala ya msiba hii wa mamangu.
Wa maza.
Sielewi kwa sababu mimi nashangaa. Mama amekufa ghafla sana, afu unajua nini mwanangu? Kuna kipindi fulani nilienda kwa bro kule.
Tisha sana kwa sababu ni ghafla. Mimi nimetoka nyumbani. Muda sio mwingi tu.
Basi ndugu yangu. Umesikia? Sasa hapo wewe umekuja leo, lakini nitakuwa kesho asubuhi Mungu akipenda tuanze safari kwenda nyumbani. Sawa ndugu yangu? Wewe cha kufanya sasa hivi tumechoka sasa hivi, kifo kimepangiwa kila mtu, sawa? Yeye katangulia na sisi Mungu akipenda muda ukifika tutaondoka.
Ila ni ghafla sana, ni ghafla sana.
Ndiyo mdogo wangu, lakini ndio hivyo tena imeshatokea. Wewe subiri, umesikia? Pumzika kwanza, sawa? Pumzika kwanza kwa sababu ya uchovu, sawa?
Pumzika. Mungu akipenda kesho asubuhi tunaondoka, sawa?
Mimi mwenyewe usingizi hata siuoni kabisa.
Wewe pumzika tu ndugu yangu. Wewe kaa pale pumzika kidogo. Asogea tu kupumzika ndugu yangu, pumzika. Sawa? Pumzika ndugu yangu. Umechoka sana kaka. Pole. Pumzika tu wewe, lala ndugu yangu. Mbona? Lala pumzika tu ndugu yangu.
Kaka,
Wewe pumzika lala ndugu yangu. Mbona wengi hivyo?
naenda wapi?
Mkojo. Wewe pumzika tu ndugu yangu, sawa? Pumzika, pumzika ndugu yangu, pumzika.
Kaka,
Pumzika tu, kuna shida gani ndugu yangu? Kuna shida gani? Wewe pumzika, sio kesho asubuhi tunaondoka. Shida gani bwana? Pumzika usiku ndugu yangu, sawa?
Kama hivyo mwanangu.
Ila unajua nini mwanangu? Wewe tu ni kumshukuru Mungu tu kwa sababu ni mipango ya Mungu. Lakini sasa ukisema hivyo, yani kama kuna mashaka mashaka fulani hivi, yani
Sababu mimi nashangaa kwa sababu haya mambo hayapo sawa, kwa sababu hata nilipoenda kule kwa brother nini ndio kama hivyo linatokea ambapo sijielewi, na yeye nakuja namwambia wewe brother, mimi nataka niende kwa mganga nikacheki hii hali. Brother anakataa.
Anakataa tena, hapo patakuwa pana jambo hapo, haiwezekani yani kitu kama hicho yeye akatae tu, hiyo haiwezekani.
Sasa ndio hapo mimi najiuliza kwa sababu kwa nini brother mimi hataki nikaenda kuangalia kwa mganga?
Ah, mimi cha kushauri wewe nenda. Yaani unajua mimi mwenyewe hata sielewi. Nashangaa hata kwenye msiba sijamuona pale. Sijui kuna tatizo gani.
Ndio hivyo mwanangu.
Alafu unajua nini cha kukushauri wewe? Wewe nenda tu kwa mganga tu ili upate nini? Upate kujua ni mipango ya Mungu au ndo hivyo.
Hakika au kuna kitu kimetendeka. Basi poa mwanangu, wewe haina noma. Hata mimi nishuke kwanza nikamwangalie dogo hapo mishale mishale hivi ya jioni jioni. Mimi nitaruka kwa mganga mwanangu, kacheki hiyo hali mwanangu.
Haina noma brother, wewe fanya hivyo, usisahau mwanangu.
Basi mwanangu, haina noma, baridi mwanangu.
Fresh.
Munira! Munira! We Munira!
Abe kaka.
Njoo. Bakari yuko wapi?
Anasema eti anaenda kwa waganga.
Anaenda kwa waganga?
Eh.
Nisubiri hapo hapo, sawa? Nakuja sasa hivi, sawa? Ah. Bakari. Vipi ndugu, unaenda wapi tena? Unaenda wapi?
Kaka, naomba unisikilize. Mimi naenda kuangalia tu hili swala kifo la mama mimi sijakielewa kabisa. Ndio maana mimi naenda kwa mganga kwa mtaalamu nikaangalie.
Pote kunielewa ndugu yangu wewe. Niongee mara ngapi ndugu yangu?
Kaka, wewe ndio unashindwa kunielewa. Mimi nakucheki tu kwa sababu kifo cha mama sijakielewa kabisa. Mama nakufaje vile? Mimi naondoka tu kidogo. Napigiwa simu, jamani mama amefariki. Ah.
Kwa hiyo ndio unayepanga nini mtu afe afe vipi yani? Yaani wewe kwenye akili zako yani wewe ndio unayejua kama mtu anakufa vipi na huyu anakufa hivi anakufa hivi. Mtu anakufa kama anavyokufa tu, anapopangiwa wapi ndo anavyokufa ndugu yangu.
Kaka, wewe kunielewa.
Mbona shida ndugu yangu, una imani za kishirikina wewe? Au maisha gani?
Naomba unisikilize kaka. Kifo cha mama kimenichanganya sana mimi kwa sababu mbona tu ni ghafla ghafla sana.
Sio wangapi wanakufa ghafla sasa? Wangapi? Huyo mama ndo wa kwanza kufa ghafla, eh? Juzi kafa mtu hapo. Ghafla hivyo hivyo. Yaani wewe imani za kishirikina ndo zimekuweka tu nini kishirikina shirikina kishirikina. Mbona haukuwa hivyo zamani ndugu yangu? Mbona ueleweki wewe?
Wewe kaka, hebu nisikilize kwanza.
Ehe.
Wewe mbona sana mimi nikiongea swala la mama wewe unakuwa juu juu sana. Unataka mimi nikienda kwa mtaalamu?
Sikiliza mdogo wangu. Kuwa mwelewa ndugu yangu, sawa? Sisi hatuna imani hizo, sawa? Kuwa mwelewa mdogo wangu, sawa? Eh?
Kaka eh. Kaka eh. Nimekuita mara mbili. Mimi nimeshindwa blaza. Mimi nimeshindwa kabisa kukuelewa kaka, sababu kila nikizungumzia masuala ya mama.
Vipi hapo?
Fresh mjomba, vipi mjomba?
Safi. Hapa mnafanyaje sasa hivi?
Sawa mjomba.
Ah, marahaba.
Mjomba, shikamoo.
Vipi tena?
Mjomba, umesikia mjomba?
Eh.
Huyu ndugu yangu bana, yaani haelewi hata kidogo ndugu yangu.
Shida nini?
Kwa mama itaka aende kwa mganga ndugu yangu.
Wanangu, mna shida gani nyie? Dada yangu amekufa. Na leo mpaka mipango yote ambayo mpaka asababisha kafa ni Mungu tu, hakuna mwingine. Huo ushirikina wa nini mjomba? Eh?
Mjomba. Mimi bana, bora tu nikanijie tu moyo wangu ili niridhike. Mama mimi moyo wangu unaniuma sana. Kila nikifikiria kifo cha mama.
Sikilizeni. Hili swala tumwachie Mungu tu.
Ndio hivyo mjomba. Hapo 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 unaposema ndo hapo hapo mjomba.
Sasa tumwachie Mungu.
Ndio nataka tumwachie Mungu kwa sababu gani najua imani za kishirikina sio hizo.
Hivi vikao humu sivitaki kuviona tena. Wala sitaki kuvisikia.
Ndio hivyo mjomba.
Hapa wote ni nyumbani. Mdogo wenu mmemwacha na nani? Sasa kama nyinyi mpo huku sasa hivi. Mmemwacha na nani nyumbani?
Mimi niko kumzuia huyu juu imani, mimi imani sitaki kabisa imani hizo ndugu yangu.
Aya, wote nyumbani.
Bana
Wewe bwana, usinikele.
Bana mimi siwaelewi. Kwa sababu mimi kila nikizungumzia masuala ya mama, nyie hamnisapoti. Kwani mimi sio mama yangu? Kama sio mama yangu basi mimi mniambie, mbona mimi kila nikizungumza masuala ya mama yangu nyie mtaki bana? Mimi bana mimi siwaelewi hapa. Mimi nataka tu nikahakikishe nijue ukweli kama Mungu mwenyewe ndiye alopanga, basi mimi sina shida kabisa. Ila mimi baba na mimi sielewi.
Inatosha mjomba, inatosha mjomba. Mimi nimekuelewa kwa herufi kubwa sana. Siku zote unaambiwa uchungu wa mwana aujuae mzazi. Na mimi uchungu unaouona kama wewe ndio najisikia hata mimi. Yule ni dada yangu na kweli amekufa ghafla, lakini sio shida. Nitakuunga mkono kidogo mjomba. Sawa? Bwana, huyu tumpeleke anapotaka.
Hapo sawa.
Tukahakikishe aache kitafuta na yeye ili ariziki. Kama ni mipango ya Mungu, tunamwachia Mungu.
Hapo sawa.
Na maana hapo tumeelewana.
Hapo tumeona kabisa.
Mjomba, toa shaka. Kwa mganga tutaenda.
Sawa mjomba, mimi nimeelewa. Nimeelewa hilo swala, lakini ni swala ambalo ni gumu sana, lakini kwa sababu mmeamua kufanya hivyo, mimi naona hiyo sehemu watu wasifanye nini?
Ugumu upo wapi hapo?
Wasiende. Kwa sababu gani najua? Labda niwaelekeze kwa ufupi sana. Lakini naomba mnisamehe sana, sawa? Kusema kweli mjomba, ni tamaa ya ujana tu.
Tamaa?
Tamaa.
Tamaa kivipi yani?
Anze nani kati ya nyinyi wawili?
Tamaa kivipi?
Anza huyo hapa.
Naanza mimi.
Ike kijana. Tulia kijana.
Naam.
Tulia kijana, utajua utapata.
Kwa hiyo mjomba, ndio kama nilivyowaelezea.
Ah. Oh. Niambia tu.
Baba! Baba!
Juta baba. Tamaa zangu mama na ujana baba, dunia leo dunia imeniandaa mama. Kweli usichokijua sana sana msiku ya giza baba, sina lote nilolipata baba zaidi ya kudhalilika baba. Mimi mkosefu mama, na mimi sistahili kukaa kwenye dunia hii mama.